Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea michezo ya raundi ya sita, yani raundi ya mwisho kombe la shirikisho barani Afrika, shirikisho la soka la mpira wa miguu barani Afrika tayari linaanza kufuatilia nyenzo za rushwa kuelekea michezo hiyo. Shirikisho la soka barani Afrika limetazama au linatazama baadhi ya michezo ambayo itachezwa siku ya Jumapili, haswa kuhusiana na masuala ya rushwa kwa vilabu ambavyo tayari vimeshafuzu moja kwa moja kuelekea hatua ambayo inafuata na vilabu ambavyo tayari vimeshatoka kwenye michuano hiyo. Ya maana kwamba kuna vilabu ambavyo vyenyewe vinahitaji ushindi kwenye mchezo wa mwisho ili viweze kufuzu kwa hatua ambayo inafuata. Lakini zipo timu ambazo hata zikishinda au hata zikisare haziwezi kufuzu hatua ambayo inafuata. Sasa shirikisho la mpira wa miguu CAF limeeleza kwamba tayari kwa upande wao wameanza kutazama michezo hiyo. Endapo kutatokea na masuala ya rushwa, basi moja kwa moja vilabu hivyo vitafungiwa. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF linalitazama grupu B kwamba ni moja ya grupu ambalo huenda masuala ya rushwa yakajitokeza, lakini pia wanatazama group C, lakini pia wanatazama group D ambalo lina klabu ya Mimosas Ivory Coast, RS Berkane pamoja na klabu ya Simba, lakini pia usahau bila klabu ya Gendarmerie. Hayo ni magrupu matatu ambayo shirikisho la mpira wa miguu CAF wanayatazama. Kwa upande wa group A, wao wameeleza kwamba hawana shida nalo grupu hilo kwa sababu tayari timu zote mbili zimeshafuzu hatua ambayo inafuata, yani hatua ya robo fainali. Lakini kwa upande wa group C, upande wa shirikisho la mpira wa miguu CAF, wao wanatazama zaidi mchezo ambao watacheza klabu ya Al Ittihad, lakini pia dhidi ya Orlando, ambapo kwa upande wa klabu ya Orlando wao wameshafuzu hatua ambayo inafuata. Lakini upande wa mchezo huo wanaitazama Al Ittihad kwamba ni klabu ambayo huenda ikatoa rushwa kwa upande wa klabu ya Orlando ili waweze kushinda mchezo wa mwisho waweze kufuzu kwa hatua ambayo inafuata. Lakini pia wanatazama mchezo wa Royal Leopards dhidi ya Jesoura. Kwa upande wa Royal Leopards, wao tayari wameshatoka kwenye michuano hiyo kutokana mpaka sasa hawajaweza kushinda mchezo wowote. Jesoura wao wanahitaji ushindi ili waweze kujiweka kwenye maeneo mazuri. Ya maana kwamba CAF wanaotazama mchezo huo kwamba huenda yakatokea masuala ya rushwa. Lakini pia mchezo mwingine ambao unatazama ni kwa upande wa Group C. Group C, TP Mazembe watacheza na klabu ya Al Masry. Al Masry wao tayari wameshafuzu hatua ambayo inafuata, yani hatua ya robo fainali. Hivyo wanaotazama mchezo huo kwamba huenda masuala ya rushwa yakajitokeza. Endapo CAF wakathibitisha kwamba mchezo huo ulikuwa na masuala ya rushwa, basi wao watawatoa moja kwa moja, yani TP Mazembe pamoja na Al Masry. Kwa sababu mchezo wa mwisho TP Mazembe watacheza na Al Masry. Lakini pia wanaotazama mchezo wa Cotton Sports dhidi ya Otoho. Otoho ambaye atakuwa ugenini, ambapo watacheza na Cotton Sports, na mchezo huo Otoho anahitaji ushindi ili awe na pointi 8 ambazo zitamfanya afuzu kwa hatua ambayo inafuata, endapo TP Mazembe wakafungwa na Al Masry. Lakini pia CAF wameeleza kwamba endapo mchezo huo ukaonekana kulikuwa na masuala ya rushwa, basi vilabu hivyo viwili vitafungiwa moja kwa moja kucheza michuano hiyo. Lakini pia kwenye group lingine, yani group D, nalo pia ni group ambalo wanalitazama licha ya hakuna timu ambayo haiwezi kufuzu kwa sababu Mimosas wana nafasi, RS Berkane wana nafasi, Simba wana nafasi, lakini pia pamoja na Gendarmerie nao pia wana nafasi. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wameeleza kwamba Mchezo wa RS Berkane dhidi ya Mimosas pamoja na mchezo wa Simba dhidi ya Gendarmerie ambao utacheza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Hii ni michezo yote miwili ambayo wanaitazama kuhusiana na masuala ya rushwa, kwani watakuwa wanatazama endapo mchezo ukaelekea mapumziko, yani Berkane wakawa wanaongoza, Mimosas wakawa wamefungwa au jumla ya mabao mawili au matatu, basi Simba akiwa huku upande wa Benjamin William Mkapa akawa amefungwa na Gendarmerie. Gendarmerie yeye atakuwa hana nafasi ya kufuzu endapo Berkane wakashinda kule. Ya maana kwamba endapo kutatokea na masuala ya rushwa, yani kwa kipindi cha pili kile tukaona Gendarmerie amelegeza kamba, Simba akashinda, baadaye akafuzu Simba pamoja na RS Berkane, alafu masuala ya rushwa yakaweza kuonekana, basi CAF watavifungia vilabu hivyo. Na hii ni taarifa ambayo wameitoa mapema zaidi kwa upande wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, kuvipa onyo vilabu hivyo vyote ambavyo vinacheza siku ya Jumapili kuhusiana na masuala ya rushwa. Haya ni masuala ambayo kwenye upande wa soka yapo na yanaendelea moja kwa moja, hivyo tayari vilabu vyote vimepewa taarifa. Endapo ikaonekana masuala hayo yapo, ina maana vilabu hivyo vitafungiwa. Na ni taarifa ambayo imetoka mapema kuhusiana na swala hilo. Je, unadhani masuala haya ya rushwa ambayo kwa upande wa CAF wanasema kwamba wanaifuatilia, unadhani hayatoweza kujitokeza? Baadaye tukaona timu inafungwa 7, wengine wanafuzu kwa hatua ambayo inafuata. Haya ni mambo yapo, hebu tusubiri tuone nini hasa ambacho kitakuwepo kwenye michezo hiyo ya mwisho, kwa sababu tayari CAF wameweza kutoa taarifa kuhusiana na masuala ya rushwa. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.